Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na Msuva. Tukiwa wa kweli, hakuna timu barani Afrika haitamani kuwa na Simon Msuva. Kila timu inatamani kuwa na Simon Msuva. Hakuna timu sasa hivi huku bara ningependa kukutana na Yanga kipindi hiki. Hakuna hiyo timu.
Wakifika hatua za mbeleni
Watajitoa tu, nyie fanyie nyie kwenda na akili, watajitoa tu. Mimi nawaambia wewe upigwe tano bara visiwani. Na tukiwa kweli, Pacome ka perform kwenye kipindi cha hivi karibuni, ka perform kwenye michuano ya Afrika, ka perform against timu kubwa. Umeelewa? Mechi na Belouizdad imepoteza, lakini alikuwa ni one of the best performer wa Yanga. Yaani watu wanajiuliza how Ivory Coast wamekwenda na kikosi cha AFCON bila kumtambua huyu mchezaji. Kwanza nawaambia Azam Football Club.
Azam wanasajili.
Nimeona ameleta mtu takwimu zake anazijua Ibwe tu. Yaani huyu mchezaji takwimu zake anazijua Ibwe tu. Hazipo Google, hazipo YouTube. Peke yake Ibwe ndo anajua. Na Ibwe kwa sababu ni mjana wa Kiislamu kaona aibu kudanganya, ikabidi aseme tu ukweli. Huyu mchezaji amecheza mechi 40 na goli moja.
Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe akiwasili maeneo haya ya Masaki kwa ajili ya kupari na mashabiki wa klabu ya Young Africans, kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga, mzee wa Maokoto pamoja na mashabiki wengine wa Young Africans ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupari.
Kama ambavyo natazama hapa wakiwa wanampokea semaji lao la Young Africans Ali Kamwe, na anakaribishwa hapa na meneja wa Afro.
Wananchi wako muda mrefu sana wanakusubiria.
Kweli eh?
Yeah.
Bana,
Karibu sana.
twendeni sasa.
Kama
Umesoma namba ya gari imeandikwaje?
hii
Haitamkwi E E Y. Ni A. A. E E Y unapata shida.
Semaji la klabu za Afrika.
Ah, ukiwa mwenyekiti vitu gani kwa kawaida hiyo. Twende bwana.
Karibu sana.
hawajasikia,
Huku.
Umesema ingizo jipya
hawajasikia.
Nimwambia ingizo jipya hii, akanambia kwenye idara.
kwenye idara au? Okay.
Akaniambia namjua namba yake nayo.
Tena naye Zanzibar nakutana na matukio mengi.
Namba yake unayo.
Tunawasiliana sisi na waandishi wa habari.
Hivi semaji kile kitengo hapo bado mnashusha vyuma tu kwenye kitengo?
Ile ni idara kaka. Kile sio kitengo, ile ni idara.
Ah, kuna tofauti ya kitengo na idara.
Kitengo na idara, ile ni idara. Na ikishakuwa idara maana yake lazima iwe na watu wengi ambao wanatenda. Idara haiwezi ikawa tu na watu wachache. Na ukiona mtu anajisifia yupo kwenye idara kwamba yuko peke yake, ni mtu binafsi tu. Idara kwa maana ya maendeleo lazima watu wawepo. Na sisi lazima tuhakikishe kama vijana wapata nafasi, tengeneza njia za wenzako pia wapate riziki.
Kuna watu wanamuona Ali Kamwe lakini kumbe nyuma kuna watu kama hao ambao pia wanafanya kazi.
Na sio tu kuniona mimi, kazi yangu kubwa pia ni kupromote na watu waliokuwa nyuma yangu. Ukiwa mkuu wa idara haimaanishi kwamba ufiche white, utaki wenzako wajulikane. Wape nafasi mashavu wenzako, si ndio bwana? So kila timu unajua ukifuatilia ina mtu kama Alwatan, kila timu. Lakini why Alwatan ni famous? Hatujamfichia white, tumemwacha aende mjini.
Kuna watu wanaficha white.
Kila timu ina mtu kama Priva. Lakini why Priva ni famous? Yanga hatujaficha white. Yaani mimi mkuu wa idara sijaficha white kwamba mimi ndo mkuu msana ndo msemaji tena utaki wenzako waonekane.
Kazi ya hichi chuma ni nini?
Huyu tumeongeza ni video creator wetu, lakini pia ni idara ya content, lakini pia ni editor mzuri. Nyinyi mnamfahamu, tumemtoa East Africa Radio.
Yeah.
Chuma cha maana kabisa hichi.
Yeah, ndio maana zile video za mazoezini saizi ubora wa hali ya juu.
Alikuwa anafanya mtu, tumemuongezea mtu kwa ajili ya kuongeza, yaani asifanye mtu akachoka sana, ama tuwe na quality ya watu ambao wanafanana. Tunaye pale Tony Asija Kanyanga mzuri, lakini tumeongezea kijana ambaye atakuja pia kuhakikisha ubora unazidi kwenda juu.
Lakini ya mambo yanaendana na mzigo wa uwekezaji.
Semaji,
Kaka. Na huyu sio kwamba analipwa shilingi 10 huyu kaka.
mzigo mnene.
Huyu kumtoa East Africa unakwenda kumshawishi. Na kama hata siku nikiondoka Yanga, nitaondoka nikiwa najivunia kwamba katika muda wangu niliokaa nimetengeneza pia vijana wengine ambao wamekuja kukaa kwenye club kubwa. Kwa hiyo huyu naye ana familia yake atakuja kuisaidia, na nishawaambia mimi sitakaa muda mrefu, nitakaa nimeweka, mmekaa, mmekuja mfanya, mimi nikiondoka mkibaki na nyie fanyeni kazi ili uongozi uone, baadaye na nyie muweze kuvuta watu wengine. Ndio idara hiyo. Lazima tuwe wengi. Sasa wewe unakaa tu peke yako unaficha white.
Semaji, mmekuja hapa kwa ajili ya pati ya kufunga mwaka. Wananchi ni kama ambavyo unaona walikuwa hapa muda mrefu.
Sio tuna wananchi mpaka mzungu hapa.
Mwananchi huyu yuko muda mrefu kweli hapa, na tukio alilozungumza amesema analolikumbuka.
Kwa muda mrefu.
Nakumbuka tulivyomuuliza swali akasema nakumbuka zile 5G alikuwa akicheki game hapa. Umewapokeaje mashabiki hawa, lakini pia zungumza sasa wakusikie.
Bwana, unajua leo sio siku ya kuzungumza sana. Leo ni siku ya kula. Meneja yuko wapi?
Meneja
Kwema. Meneja yuko hapa. Nimefuata maelekezo ya meneja wangu hapa. Hilo sio siku ya kuzungumza sana. Hilo ni siku ya kula, kunywa, kwenda kulala.
Kuna mwananchi mwingine hapo naye.
Na huyu unamfahamu dadangu, unamfahamu. Ana baya.
Pati inaambatana na matukio ya mwaka huu 2023.
Yes, kubwa tumekutana hapa ni kusherehekea sisi kama wanayanga, lakini pia kukumbushana mengi mazuri ambayo tumeyapitia kwa mwaka 2023. Tungeweza kutana eneo lingine lolote lile, lakini tumechagua hapa kwa mwananchi mwenzetu kuja kukutana, kuzungumza, kujipongeza kama wananchi. Klabu na utaratibu wake itaandaa kujipongeza, lakini sisi kama wananchi pia tuna utaratibu wetu tumeandaa kwa ajili ya kujipongeza. Kwa hiyo tumekutana hapa, kama unavyoona wana Yanga tuko wengi hapa. Ndugu yangu Godi Yanga yuko, umeona mwalimu yuko hapa. Lengo tukutane, tuzungumze, tufurahi, tule, tunywe, tujiandae na safari twende Zanzibar kesho inshallah.
Pengine nini ilikuwa siri ya mafanikio kwa mwaka huu?
Ni umoja tu. Ni umoja tu. Hata wahenga waliposema umoja ni nguvu, walimaanisha kila kitu kinapokuwa na sauti moja kinakuwa na nguvu. Sisi tofauti ya timu nyingine kwa mafanikio yetu ni umoja tu. Umoja kuanzia kwenye wachezaji, benchi la ufundi, viongozi mpaka mashabiki. Hii timu mashabiki hawa wasingekuwa wanaisupport, wala isingekuwa inaongozeka, wala usingeona kuna mafanikio. Kila mtu angekuwa anaongea kwake. Lakini ukiwa na umoja,
Namna gani unasema ni mgeni mwenyeji, mwingine alishacheza hapa au anatoka nje alishacheza hapa akaondoka.
ni mgeni mwenyeji kwa sababu kubwa moja tu. Yaani ni mgeni kwa sababu anakuja. Ila wewe ukishamuona utajua tu ni mwenyeji.
Ni mwenyeji alishawahi kuwa hapa.
Ni mgeni kwa sababu anakuja. Ila wewe ukimuona tu utajua huyu ni mwenyeji.
Watu watazima simu siku hiyo au mambo yatakuwa balaa.
Sisi huo usajili wa watu kuzimiana simu tushavuka. Sisi tunafanya usajili kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Yote yanayofanyiwa kazi sasa hivi ni mapendekezo ambayo benchi la ufundi yaliyatoa na ndio tunafanyia kazi. Na engineer amekuwa amefanya haraka sana usajili dirisha dogo uishe mapema kwa sababu hii sio dirisha la mbwembwe. Wanataka watu waje, waende wakatrain pamoja haraka. Disemba kwa mfano ikija hapo ligi ikiresume tuingie tukiwa na speed. Huwezi kuvizia vizia hapa, huu sio usajili wa mbwembwe. Sajili mtu haraka, mlete hapa, adapt haraka, aingie kwenye timu moja kwa moja. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi walifanya machaguzi mazuri na uongozi umefanyia kazi, na sisi kazi ni kufurahi tu kila ambavyo watakuwa wanafanya majukumu yao wachezaji wetu.
Na kikosi ambacho ni kipana tuseme, kinafanya makubwa, mnapata matokeo kimataifa, mnafanya vizuri, lakini dirisha hili dogo tetesi ni nyingi, lakini zote ziko upande wa Young Africans. Unadhani hii ni kwa nini?
Ni kwa sababu sisi ni timu kubwa na wachezaji wengi wakubwa wanapenda kucheza kwenye timu kubwa. Ingekuwa mchezaji anatoka kwenye timu ya kubwa anakwenda timu ndogo, wala usingekuwa story nyingi. Kwa wachezaji wengi wanapenda kuja timu kubwa, wanajihusisha na Yanga, na nyie wachambuzi, waandishi mnapenda kuandika kuhusu timu kubwa. Kwa hiyo si wala hatujawazuia, andikeni kadri mnavyoweza kuandika, lakini taarifa sahihi tumewaambia wanachama watazipata kupitia klabu yao, na tarehe 31 tutaanza kutoa taarifa ya kwanza sahihi ambayo tumekamilisha baada ya Shehani Ibrahim.
Okay, mbona umuelezea kidogo Simon Msuva kwako, utamuelezea kama mchezaji wa namna gani?
Msuva ni mchezaji mkubwa sana. Sasa hivi nasikia anakaribia rekodi ya Mrisho Ngassa ya kuwa all time top scorer kwenye timu ya taifa.
Yes, wa timu ya taifa bado kama goli tatu hivi.
Yes, kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo tatu, yes. Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo ni mchezaji mkubwa kwenye taifa letu, lakini pia ana experience ya kucheza nje. Imekuwa bahati mbaya na mambo amerudi. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri ambaye ana kiwango chake cha kipekee.
Hata Yanga anatamani kuwa naye.
Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na Msuva. Tukiwa wa kweli, hakuna timu barani Afrika haitamani kuwa na Simon Msuva. Kila timu inatamani kuwa na Simon Msuva. Ni negotiation tu zinafanyika, watu wakiwa na wafaa, mwalimu akiwa anamfaa kwenye mpango wake, anamchukua. Lakini kwa quality ya Msuva tusiwe wanafiki, tusiwe na tabia ya kudogosha vitu vyetu vya nyumbani. Quality ya Msuva ilipo sasa hivi, hakuna timu barani Afrika itakataa kuwa na Simon Msuva kama hiyo opportunity ya kuwa naye itakuwepo. Kwa hiyo tumpe maua yake Simon. Yeah.
Mapinduzi mnaenda kwenda kushindana na sio kushiriki semaji.
Tunakwenda kuchukua ubingwa. Yaani hiyo kushindana nini badilisha, tunakwenda kuchukua ubingwa.
Tumeona maandalizi yameanza.
Tulianza toka tarehe 27. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Yaani hakuna excuse nyingine. Hakuna statement nyingine zaidi ya hiyo. Yanga inakwenda kuchukua ubingwa na tumeangalia toka mashindano yameanza. Tumeangalia maana leo ni magoli yameanza kufungwa.
Leo ndo magoli
Singida
Hamna hata nani wale
ameanza KVZ.
nani KVZ wameshinda
KVZ ameshinda 2, Singida ile mechi alikuwa anaongoza goli 2.
Alikuwa anaongoza 4.
4. Zilifika 4.
Zilifika 4.
Zilifika 4.
So nilipata penalti wale.
Kagere aliweka, Rukia
Umeshtuka.
Niliacha 2-1, apata penalti wale nikajua 4-1.
aliweka 2, 4-1.
Sasa huyu Singida huyu akijitahidi tukapiga naye finali. Sababu kwenye kundi lake atapita yeye labda Singida labda na APR.
Akijitahidi
Mliweka bango Zanzibar. Mashabiki wa Zanzibar nilikuwa kule juzi wanasema bango halitoshi, wanataka washuhudie live kilichotokea huko.
Tutakwenda yani Tayari kuna sehemu ya billboard za kuplay video utaplay pale. Utaplay.
zile tano.
Hawawezi kukubali kucheza na Yanga Zanzibar. Naamini mimi. Hakuna timu sasa hivi huku bara ningependa kukutana na Yanga kipindi hiki. Hakuna hiyo timu.
Wakifika hatua za mbeleni.
Watajitoa tu, nyie fanyie nyie kwenda na akili, watajitoa tu. Mimi nawaambia wewe upigwe tano bara visiwani. Hamna anayetaka hiyo fedhea.
Ukipata na mara na visiwani.
Hamna anayetaka hiyo fedhea. Hakuna timu. Watajitoa wale, chukueni maneno yangu.
Kwa semaji hata wakipita hatua zinazofuata wanaenda kujitoa.
Yaani simesikia Pacome ameshindwa, ameachwa kwenye 23 wa mwisho.
Yes, kwa anaenda Zanzibar.
Tumemsikilizia.
Kumpeleka.
Wakijichanganya, wakijifanya wamekuja mbele, Pacome ataenda kule.
Ali, umezungumzia kitu muhimu sana hapo. Leo baada ya kikosi cha Ivory Coast kutoka, majarida mengi makubwa barani Afrika yalikuwa yanazungumzia kuachwa kwa Pacome.
Kuhusu Pacome, yes.
Hii inamaanisha nini hasa?
Yaani hii maana yake ni kwamba watu wote wanafuatilia performance ya Pacome akiwa Yanga.
Akiwa yenyewe.
Yaani huyo wewe Pacome kacheza ASEC mpaka amekuwa MVP, lakini kuto kucheza national team haijakuwa story. Ila amekuja Yanga ni platform kubwa. Hii timu ndio inaitwa Yanga Afrika. Ni platform ambayo ukija Afrika nzima inakufahamu. Na tukiwa kweli Pacome ka perform kwenye kipindi cha hivi karibuni, ka perform kwenye michuano ya Afrika, ka perform against timu kubwa. Umeelewa? Mechi na Belouizdad imepoteza, lakini alikuwa ni one of the best performer wa Yanga. Ukija mechi na Al Ahly, one of the best performer. Mechi za Medeama home and away amecheza vizuri. Kwa hiyo Afrika inaona, ndio maana wanazungumza. Umeelewa? Hajazungumza sijui nani nani nani, a wamezungumza kutoka kwa Ivory Coast, wamezungumza kutoka South Africa, wamezungumza kutoka Misri. Yaani watu wanajiuliza how Ivory Coast wamekwenda na kikosi cha AFCON bila kumtambua huyu mchezaji. Kwa maana yake sio sisi kuzungumza ubora Pacome. Wao wameona kwamba bado pengine hajatosha kwenye vigezo vya mwalimu. Sisi kama Yanga tumesema jambo zuri. Maana tulimruhusu amekwenda kwenye provision ile, wamemrudisha, wanaona bado. Sisi tumesema arudi, na akirudi tutaangalia.
Anakuja mbeleni Mapinduzi, chuma kinachukua.
Hapo na huyu 30,000 hapo.
Hata ikiwezekana vile vidogo vidogo vile.
Na vindege pia vipo 110,000, 120,000. Yaani atakayejichanganya. Kwa sababu timu tuliyopewa timu kweli. Lakini yake na Pacome jua walikuwa bado hawapo. Kwa hiyo Pacome atachukua ndege sio atarudi. Lakini tukiona kule hatuelewelewi hivi. Mtu kaja mbele sio yake mtu kaja mbele hivi na nini na nini.
Watu Oktoba wanahitaji burudani ya Pacome.
Ndio nasema Pacome ndege yake nimesahau, flight yake inarudi. Naye ana hamu sana kwenda kwa paraha mashabiki wale.
Wakina Ayubu wanampeleka Ayubu la Craig.
Kina nani? Ayubu na nani? Nani?
Golikipa wa Simba. Kwani semaji umjui?
Hamna mtu.
Unamposti.
Sitafute maneno bwana, hamna mtu.
Semaji unamposti besti yako.
Unaweza kitu unachokijua bwana. Hamna mtu humo. Hamna mtu humo.
Sema.
Kasharudi kwenye nafasi yake sasa hizi, mtasahau tayari.
Ala. Kumbe watu walikuwa wafahamu.
Kasharudi. Tanzania wale alikuwa na mawenge tu zile tano. Kisa hivi atakaa sawa. Pigwa zile hamsa kidogo kama kijana Morogoro kama elewelewi hivi. Kisa hivi sharudi nafasi yake, mtamsahau huyo ndugu yenu. Wewe mpira unahitaji maneno bwana. Kipa atateleza muda wote rafiki wewe. Hamna mtu mule.
Unawaambiaje sasa wananchi mkiwa mna kwenda
Mimi kwanza nawaambia Azam Football Club.
Azam wanasajili
Nimeona ameleta mtu takwimu zake anazijua Ibwe tu.
Colombia.
Yaani huyo mchezaji takwimu zake anazijua Ibwe tu. Hazipo Google, hazipo YouTube. Peke yake Ibwe ndo anajua. Na Ibwe kwa sababu ni mjana wa Kiislamu kaona aibu kudanganya, ikabidi aseme tu ukweli. Huyu mchezaji amecheza mechi 40 na goli moja. Goli lenyewe moja nipige
14
14.
nikupige.
Mechi 14 bwana.
Mechi 40, nyie hamjui kumbe.
14. Semaji
Mechi 40, nyie mmeanza kuhesabu za kuanzia mwezi sijui ngapi hapa. Mwaka huu mechi 40.
mechi 40 goli moja.
Mwaka mzima, mimi nakwambia mwaka mzima kutoka Januari mpaka Disemba. Na goli lenyewe sasa hujaliona wewe. Hilo goli ambalo wakala lilituma, utafurahi.
So mambo machachari.
Yaani ilipigwa ngoma ikagonga besela ikanauli kipa hayupo, akaslide kaingia nayo kwenye nyavu. Ndio ametumiwa Popat. Kaiangalia mtu
So mambo machachari ana kasi.
kasi, atakutana na yao jeshi huko. Watu kama wale. Ngoja.
Sio kwamba wanashusha vyuma wanawatisha kwamba wako serious.
Timu Azam, timu za kutisha wazijua. Timu zinazoogopa Azam zinajulikana.
Timu ambazo zinaogopa Azam zinajulikana.
Timu zinazoiogopa Azam.
Timu ambazo kila zikiamua cheze na Azam zinarukaruka. Sisi tumecheza naye kachukua tatu. Ambaye amuogopi aombe mechi. Watu wanarukaruka, mechi imetoka Novemba, Disemba.
Mpaka Januari, ila
Januari
Yaani Yesu amezaliwa mpaka atafika Pasaka Yesu atakufa sasa.
Januari imepelekwa kidogo.
Mechi bado. Nakwambia wewe. Maana tumetoka na huku kwenye mimba huku. Tumeenda mpaka Yesu kazaliwa, mechi inarushwa. Tunaelekea Januari, itafika Februari, itakuja Pasaka, Yesu anakufa.
mpaka anatembea
Bado mechi ya Azam na Makolo haijapigwa. Kwa mchezo hiyo.
na nyie mnaisubiri.
Si vita nafasi ya pili hiyo tunafuatilia na
Mnafuatilia vita hiyo ya kwao kwamba nani anachukua
vita nafasi ya pili hiyo. Bana, huu muda wa kula ushafika, au unasemaje? Meneja,
muda wa kula meneja
muda wa kula umefika, muda wa kuenjoy
Bwana, hapa ni Afro Masai.
Afro Masai. Alafu kwanza ile eneo lipo.
pametulia, pamejificha sana,
Yes. Ili eneo lipo sehemu tulivu kabisa.
kwa huwezi kuchafua hali ya hewa.
Na uzuri wa eneo hili ni taa tu hii ya kamera. Lakini taa hii ikizimwa, ili eneo safi kabisa.
Ndio maana nakwambia huwezi kuchafua hali ya hewa.
Ah, nimekuelewa. Hapo umeeleweka.
Eneo hili kama wataka faragha hapa Afro
Ehe.
Huku ndio kunafaa kwa
Masai ndio kwenye. Yaani kama wataka faragha uje ili eneo.
Sawa sawa.
Hakuna umbea umbea, si matata mengi, ema upiga pigana picha. Yaani tukizima tu taa basi tuna enjoy.
Muda wa meneja saizi.
Muda meneja Njoo meneja, njoo. Kwa sogea kwanza meneja. Alafu unakaa hapa uongee muda wote. Njoo meneja.
Kipekee kabisa napenda kukushukuru msemaji wetu kwa kufika Afro Masai. Karibu sana. Hii ni Afro Masai Bar and Restaurant.
maji. Matangazo yanapita.
Nikwambia hapa mna umbea, mbona umeanza umbea wewe?
Hii ni Afro Masai Bar and Restaurant, tuko Masaki Oyster Bay. Kama hivi unavyoona, yani ukiingia umeingia na jambo lako, ukitoka unaliacha humo humo. So umeona mazingira yalivyo kama ulivyosema mwenyewe, taa zikizimwa hapa.
Azizi mwana. Na mbuga ina wanyama hii.
Na mboga ina wanyama kama unavyoona, mboga zimejaa wanyama.
Wawindaji tuchukue vibali.
Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote hadi Madunduka jamani, karibuni Afro Masai, mje mjionee wananchi wanafaidi nini. Karibuni sana. Au unasemaje? Semaje?
Sahihi kabisa. Na wale wakija wagee punguzo la bei.
Si waje wajionee tunachokifaidi. Mkija
Hawa tuko nao.
tuko na
Matangazo yapo semaji, nimekwambia.
Tuko nao.
ndo wanyama tulionao katika pori letu.
Umeelewa?
Tuko vizuri. Afro Masai iko vizuri. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha wananchi wote. Karibuni Afro Masai, tuna chakula, tuna vinywaji, tunafanya deliveries, watu wa maofisini karibuni sana. Instagram tunapatikana kama Afro Masai na pia Afro Events. Kwa hiyo karibuni sana. Karibu msemaji.
Shukrani
Tumemaliza semaji.
Yeah.
sana, shukrani sana.
Muda wa wanyama.
Mbuga ina wanyama hii.
Mboga ina
Mboga
Muhimu
wanyama, chakula kipo tayari.
imetaradadi.
kuzingatia vibali tu.
Mi naomba
Sio ukaua mamba hapa watu wakakuinda. Zingatia vibali.
Na umeona kuna mamba mkubwa kuliko wote.
Watu wanakuambia na hapa ipo.
Mamba mkubwa kuliko wote.
Sio ukashangaa hapa ipo.
Ndio maana nikauliza hawa tuko nao? Si bali tai inazimu hapa. Oh, mimi tupo wote.
tupo wote, yani wote waliomo humu ni wananchi.
Tujuane kabisa kabla tujalewa.
Amini kwamba uko salama.
Semaji inapanda?
Tujuane kabla tujalewa. Sio tumelewa wanaweza kusumbuana. Tujuane mapema, tuko wote.
Sawa, tupo wote. Yaani yeyote unayemuona huku ni mnyama wa ndani ya Afro Masai.
Sahihi. Natakiwa baada tukiamka asubuhi unasingizia tu pombe.
Uko salama.
Nililewa sana.
Nilielewa sana.
Jamani, mimi naona tumpeleke msemaji kwenye chakula.
Haina shida.